Ustaz Kisra, naona umeanza kisomo tena, si ndio eh? Hichi kisomo unachonipa mimi hakinifai peke yangu. Nataka kila mtu akipate. Kibena! Shufaa! Huyu naye kukaa kaa ndani. Shufaa! Hebu njoo kidogo. Haya, kuna nini? Jamani, Ustaz Kisra alikuwa ananipa kisomo. Hasa mimi sitaki kwenda peponi peke yangu. Hata nyinyi ndugu zangu nataka mkaione hiyo pepo. Ehe. Tumsikilize ustadhi.
Alhamdulillah. Nashukuru sana kuniitia hii jamaa nyingine kwa ajili ya kupata dawa ili mradi waelimike. Shemeji zangu, nimemkuta shemeji yangu hapa Shufaa akiwa anapiga mswaki saizi. Nimejaribu kumuuliza, ananiambia sababu kubwa iliyomfanya apige mswaki ni kinywa chake kinanuka hali ya kuwa amefunga. Kwa hiyo nikawa namueleza ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kinywa cha mtu ambaye amefunga harufu yake inampendeza Mwenyezi Mungu zaidi ya miski, zaidi ya perfume, zaidi ya marashi yoyote ambayo nyinyi mnayaona duniani ambayo yana harufu nzuri. Unaambiwa kinywa cha mtu mwenye saumu kina harufu nzuri kuliko manukato yote mliokuwa mnayaona ulimwenguni. Allahu Akbar.
Kwa hiyo ustadhi, hata kuiba jungu la ubwabwa la daku ni suna pia, si ndio eh?
Yaani ustazi, mawaidha unayoyatoa hapa ingekuwa na tabia zako zipo hivyo hivyo, yaani ungefanya kitu cha msingi sana.
Jamani niwaambie, hakuna cha suna wala.
Jamani, tunaomba mtusamee sisi. Sisi ndo tumeiba lile jungu la ubwabwa siku ya kupiga daku hapa, tukaenda kulia madrasani. Na tunaona hichi kikao kabisa hakina heri na sisi. Wallahi billahi, sirudi tena na kuapia hivi.
Allahu Akbar. Nyie ndio mmefanyaje?
Sisi ndo tumeiba lile jungu la ubwabwa siku ya daku, tukaenda kulia madrasani.
Hapo mkaenda kulia wapi?
Pale madrasani pale unapofundishia pale.
Sheikh Kisra, chonde kuna lenge, nipo chini ya miguu yako. Mie naomba unisamehe. Ujue zile ni kwa njaa na tamaa. Si wengine bwana atulagi ubwabwa mpaka sikukuu, mpaka tena sikukuu ijayo. Sasa hivyo na pale pananukia afu nkikosa huu. Naweza tena nifariki. Afu nikaumwaka sijaweka historia ya kula ubwabwa, nikaona nipite nao. Samehe. Samehe mimi.
Allahu Akbar. Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mimi pia ninakosea. Natamani kabisa Mwenyezi Mungu na mimi nikifika siku ya hisabu aweze kunisamehe. Kwa sina budi kuwasamehe nyie kwa kosa mlilofanya. Mnaweza mkaenda.
Inshallah dua.
Asante sana. Asante.
Baridi haina uchawi.
Mume wangu, kwa nini ulidanganya? Na kwa nini ulikubali kuitikia kesi sio kwa ya kwako? Ukaniambia sijui wewe ndio umechukua sijui hata niseme haki ya Mungu. Wewe ndio umechukua jungu la ubwabwa kwenda nalo madrasa. Kwa nini ulitumia swala la uongo kunidanganya mimi?
Amira, laiti kama ningekwambia sijaiba, unahisi ungenielewa? Ikiwa walimwengu wote wanaotuzunguka tayari wanasema Ustaz Kisra ameiba daku la watu, Ustaz Kisra sijui ameiba futari, ungeniamini?
Wewe mwanamke, kabla hujatenda, tumia akili yako. Tumia akili yako katika kufikiria mambo ya kiulimwengu, ndipo tenda jambo. Hivyo si mume wako au ni wana yako mumeo? Sasa nakwambia hivi, utaacha ndoa wewe mwenyewe. Hivyo si nimekuta kwa mjumbe kule, unaongea yeye mwangu kaiba, ulo ashaumbuka mwenyewe, wameumbuka watu, utaikumbuka misho wo nakwambia.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Salamu alaykum Sheikh Isla.
Ah, alaikum salam wa rahmatullahi Mama Limbe.
Kwema?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Ah. Limbe? Limbe? Niambie.
Mama, mbona usiku hivi jamani?
Sasa kuna shida gani? Si nimerudi nyumbani kwangu.
Usiku hapo hujaniambia. Isitoshe mimi sikutarajia kabisa uwepo wako hapa.
Wewe unataka nikwambie yani ili iweje au ukifanye nini au uniandalie nini? Mimi nimerudi nyumbani kwangu kisha niingie ndani, maana nifungia mlango.
Na mama, usiku saa hizi.
Sasa mbona nafunga mlango mtoto?
Mama ni usiku.
Wewe mshenzi, hebu sogea hapa huko.
Mama.
Mshenzi. Kumbe bwana anafunga mlango. Kumbe kuna wewe mpuuzi huko. Unaweza kuniambia kuna nini? Unafanya nini? Na mwanangu ulikuwa unafanya nini? Ndani kwangu ulikuwa unafanya nini na mwanangu? Ndani kwangu ulikuwa unafuata nini na ulikuwa unafanya nini tena wewe na mtoto wa kike tu mko wawili ndani kwangu? Ulikuwa unafanya nini? Yaani wewe ndani kwangu ulifuata nini? Naomba uniambie hapo hapo kilichokupeleka huko ndani ni kitu gani? Kwa sababu ni wawili tu, wewe na mtoto wangu tena wa kike ndani wawili. We Limbe, Limbe, njoo hapa. Njoo hapa. Kahaba. Wewe mtoto kumbe kahaba eh? Ulikuwa unafanya nini na huyu kijana ndani? Mwezi huu mtukufu mwanangu ndani na mwanaume saa hizi. Tena chumbani kwangu, kitandani kwangu. Unafanya mambo ya kijinga kweli? Wewe mtoto adabu hiyo ya wapi? Jamani mimi nimezaa mtoto, nimezaa kokoto. Wewe una nini? Alafu unasema hujafanya chochote. Wewe si una chumba wewe? Chumbani kwako sikupo. Kwa nini usimuingize chumbani kwako ukaja chumbani kwangu? Kwa nini umeingia chumbani kwangu na kuuliza wewe kijana? Shida nini kwani? Nyinyi hamuogopi hata Mungu? Hofu ya Mwenyezi Mungu hamna hata kidogo kweli? Eh? Limbe umeshindikana eh? Si ndio? Kwamba yani wewe umeshindikana, si ndio eh? Mimi sikuwezi tena. Narudi nyumbani kwangu, nataka kufungua mlango unanizuia. Kumbe una bwana ndani. Mtoto mdogo mno unajibebesha majukumu hata sio kuhusu. Wewe una nini wewe? Kumbe kaba mzoefu eh? Si ndio? Mimi huniheshimu hata kidogo, lakini hata Mwenyezi Mungu umeshindwa kumheshimu. Maana at least hata mwezi huu kidogo ungekuwa unauheshimu, lakini umeshindwa. Wewe ibilisi kweli mwanangu wewe. Umeshindwa kuniheshimu mimi sawa. Tena ufusko unaofanya ndani kwangu, lakini hata Mwenyezi Mungu pia umeshindwa kumheshimu kweli. Alafu unatoka eti saizi umejifunika kikanga hapo. Wewe unamuogopa nani? Wewe una heshima kweli wewe? Mshenzi wewe. Sio hizi tabia za ajabu umezilisi wapi? Mshenzi mkubwa huyu kashakimbia. Sio kakimbilia wapi? Umeona huyo mwanadamu mwenzio alipokimbia hapa? Si umeona hayupo? Na hata mlango wake sijasikia akifungua, bila shaka hata ndani hajaingia. Lakini hili alijaishia hapa. Ila wewe mpumbavu utaniambia. Yaani siwezi kuyamaliza na wewe hivi.
Wewe hakunizalilisha mimi mwezi mtukufu, watu wanakuja kufanya uchafu ndani kwangu mimi wewe.
Mtoto mdogo we malaya, alafu mwezi wa Ramadhani. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan,
Yaani shoga, nataka nikugonge leo lemba mpaka mume wako akuone mpya ukisema hilo we. Mume wangu gani huyo, mkombe au mwingine? Shoga, yangu.
Ramadan, ya Ramadan.
Uwe kazi unipendezeshe wewe upate bwana unipendezeshe mimi.
Usinikwaze. Nitakukaba.
Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana.
Ungeupi sasa kombe bana.
Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo.
Yaani hapo ni mwendo wa kuposti, yani mwendo wa kuposti. Hey, najisikia raha mie Shufaa.
Sasa si kondomu jamani, kuna mtu asijua hii kondomu wewe Shufaa wewe. Au wewe unatumia makaratasi?
Unaijua hiyo kondomu imetokea wapi? Hiyo kondomu hiyo kati ya Milati anataka kufua nguo za ustazi. Kachambua chambua ikadondoka kondomu kwenye mfuko wa kanzu la ustazi.
Kijamvi!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa kuna cha salama aleku wala nini? Wewe baba, wewe mvulunda vitu hapa nyumbani. Hii kondom nimeitoa kwenye mfuko wa kanzu lako.
Subhanallah.
Na hizi kwa kawaida zinakaga hizi tatu. Haya mbili ziko wapi? Au ndo tayari ushaenda kuzitolea using?
Subhanallah. Hakuna nilichokifanya mimi. Sasa kosa langu mimi lipi?
We, wo, wo, wo. Hivyo wewe dada, wewe umekuwa mwakinyo. Hivyo wewe juzi wewe nimekuta pale ukimshambulia mume wako kwa maneno makali, kwa visa vikali, na mimi kaukaya kakwambia hivi, hebu tumia akili. No, tumia akili katika kufanya mambo. Huu ulimwengu utakucheka wewe. Sasa kuambia kitu ambacho ukijui.
Hao majirani zako ndio wanayekuharibia wewe ndoa. Na hii ndoa wewe ndio utaiacha mwenyewe. Mimi kuambia. Hapa mimi mwenyewe hapo naona leo mguu wangu nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe.
Limbe shogangu, afadhali hata nimekukuta. Haya, na huyo tena ni nani?
Mlevi tu. Kaja hapa kaeka makazi yake hata simuelewi. Mlevi mlevi, tuachana naye.
Ah, haya shogangu. Mimi sio hayo alionileta. Mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Na hicho kitu sio unanisaidia mimi? Ili kunusuru mapenzi ya shangazi yako. Unaona huu mzigo huu? Nataka ufike kwenye nguo za ustazi.
Si kondomu hiyo jamani.
Sasa unachoshangaa ni nini? Limbe, wewe ni mtoto wa mjini. Hichi kitu kidogo hakiwezi kukushinda wewe. Sijui unanielewa? Shika. Nataka ufike kwenye nini? Kwenye nguo za ustazi.
Sasa mbona tatu? Inabidi iwe moja. Imadi ya Mirati amuulize hizo mbili ziko wapi?
Haya. Mimi nipage hizo mbili. Haya, kwa heri.
Haya poa.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Nadhani umeelewa. Chunga akili yako, chunga ndoa yako. Huyu unampenda najua. Sema watu. Sawa.
Yeye ninamuonea huruma huyu Amirati humu ndani kila siku inamkuta yeye zito.
Ila humu ndani kuna content kila siku kwa moto. Jana Limbe katupa kitu, leo ustazi.
Aha! Wambea. Mtashiba umbea na mtachoma moto wa Mungu walio mbea wenu. Wambea. Hivi nyinyi Umbea unasaidia nini kwenye huu mtaa? Mnavunja amani ndoa za watu. Uone bwana. Kuna aya inasema hivi, wailul likulli humazatin lumaza, hakika wenye kuwa na umbea moto kwa Mwenyezi Mungu. Unacheka? Nami niwaambie kitu. Mimi mpita tu sasa hivi hapo hapo nikaona kuna kabinti kama makambamba hivi. Nimeona akifanya mambo ya ajabu. Anafanya vitu vya ajabu. Chukua kitu kaenda kuweka kwa ndio mjue. Kitashuka mama. Unajua hiyo.
Yaani mpaka mlevi kaongea ujue kuna ukweli ndani yake.
Kwanza yule Limbe yuko wapi? Maana mimi ningekuwa Amirati nikimkamata. Hey, sijui namfanya nini. Sijui namfanya nini.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Bismillahi Rahmani Rahim. Alif, B, T, T, Jim, H, H, Dali, Zali, Re,
Hapo kwenye re, re, the, sini, shini, swadi, dhadi.
Re, Ze, Zini, Shin, Swadi, Zwadi.
Umeona hapo? Haya, anza mwenyewe, anza alifu, re, the.
Re, Ze. Alif, B, T, T, Jim, H, H, Dali, Zali, Re.
Karibu.
Kwanza samani mume wangu. Mimi nimechoka kuishi katika hii nyumba. Maana yake kila tukio linalotokea liko mlangoni kwetu. Ya kibanangwa huko yako mlangoni kwetu. Hivi unakumbuka Mtume alihama Maka kuhamia Madina?
Sadaka kweli kabisa.
Kwani sasa kwa nini na sisi tusihame tukatafuta chumba huko tukaenda kuishi huko?
Sikia nikwambie wifi yangu, shida na tabu ameumbiwa mwanadamu, na Mungu hawezi kupa jaribu hawezi kumpa mwanadamu jaribu asiloliweza. Kinachotakiwa ni uvumilivu. Ndoa ni uvumilivu ifi. Na ulishawahi kukaa ukajiuliza kitu kwamba unavyomwambia ustadhi ahame hapa, tunaohitaji elimu ya dini tutaipata wapi? Ya kwangu ni hayo tu.
Allah. Pia mke wangu, Mwenyezi Mungu anapokupa madhira ya aina yoyote, au sisi tunasema mtihani wa aina yoyote, huwa tunamaanisha kuna vitu viwili tu kwenye mtihani. Unachotakiwa utambue, unapopewa mtihani, Mungu anataraji mambo mawili tu kutoka kwako, ima kufaulu au kufeli, kushukuru au kukufuru. Na hicho unachokizungumza kuhama Kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pia ni ibada, sunna. Na sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ambaye alihama, hata Nabii Nuhu naye alihama. Nuhu alihama tena katika mazingira magumu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa alihama. Musa naye pia alihama katika mazingira magumu, tena magumu kweli kweli. Isa pia naye Ibn Maryam alihama. Tena ukiangalia kuhama kwa Nuhu na Musa ni kuhama kwa mitihani kweli kweli. Nuhu Mwenyezi Mungu alimwambia mpaka atengeneze safina. Nuhu inatengenezwa safina, jamii yake au kizazi anachokiongoza kipo katika hali tete, hali ngumu. Musa naye pia anahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anamkimbia Firauni. Sio kisa kidogo. Nabillahi Musa alipata shida miongoni mwa watu waliopata shida. Aliitwa mchawi. Ni leo sishangai kuitwa mchawi katika jamii hii inayonizunguka. Wallahi wa billahi, mitume wote karibia wote walikuwa wameitwa wachawi. Lakini kwa nini? Madhira waliokuwa wakiwaandalia yalikuwa hayawafiki. Mwenyezi Mungu alikuwa analeta wahai, alikuwa analeta msaada. Mwenyezi Mungu kwa msaada wa kuwapa manabii alifanya misaada mingi. Kuna kipindi aliwatuma mpaka ndege kubeba mawe kwa ajili ya kuwapiga tembo ambao walikuwa wameletwa kwa ajili ya kutaka kuvunja Al-Kaaba, Al-Kaaba ya Mwenyezi Mungu. Wallahi mke wangu, hapa hatuami mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoleta shifa yake. Biiznillah, Mwenyezi Mungu ataleta kile ambacho tunahitaji.
Aya, sawa.
Tuendelee. Wewe mimi naona andaa tu iftari mke wangu.
Aya.
Inshallah. Ehe, twende.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Oya. Naona kama kijamvi kimekugeukia, hauonekani kabisa kijamvini siku hizi.
Ni kweli kijamvi kimenigeukia, ila hata wewe unapaswa upate msasa, maana kwa tabia hizi ambazo upo nazo wewe hazifai kwako. Mimi na wewe ni sawa na mafahali hao wawili ambao hatuwezi kuishi zizi moja. Na pia nilikuwa nakuomba swala kukaa na wanawake uache, utakuja uveshwe kanga.
Unaolesema ni kweli, lakini kwa upande mwingine wale unaowasema ndio miungu wa pili hapa duniani. Sasa mimi sioni tatizo kukaa nao, kuongea nao, ukizingatia wao ndo wanatusaidia kwenye swala la kufuturu hapa ndani. Wao ndo wanatusaidia sisi kupika futari yetu. Wewe huwezi kupika. Sasa kuna tatizo gani mimi kukaa nao na kuongea nao? Sijaona tatizo mimi kukaa nao hao.
Sawa, mimi nakuelewa. Endelea na mikeka yangu, maana sielewi tangu asubuhi mpaka saa hizi sijaingiza chochote.
Itakuua hiyo siku moja, shauri lako.
Tunaingiliana.
Amilati. Amilati.
Abe.
Karibu mwana. Hivi wewe una undugu na Yesu au una undugu na Abi Ibrahim eh? Kwa kitendo alichokifanya Limbe, yani ningekuwa mimi ningemshika yule mtoto, ningemfinya tena, ningembomoa aso, ningemfundisha adabu. Shuga yangu, vunja ukimya. Ha!
Asante kwanza kwa ujumbe wako. Huyo Limbe huyo hajawahi kuniona nafanya kitu kibaya humu ndani. Sasa nitamkomesha.
Mambo si ndio hayo? Yangu yalikuwa hayo. Ah. Wikibeni. Yaani huku nakotoka nimeliandaa bonge la libomu, tena libomu haswa. Nimemjaza upepo wa Milati kuhusu Limbe.
Wewe tena mama eka eka. Bomu gani uloliandaa huko?
Nimemwambia Milati amfundishe adabu Limbe. Tena ambomoe kisawasawa, maana yake huyu mtoto hana adabu. Na hivi mama yake hayupo. Hey. Ah, sipati picha, sijui itakuwaje.
Wewe shufaa wewe. Hasa kulikuwa kuna ulazima gani kutoka wewe pale kwenda kwa Milati kwenda kumjaza upepo kama hivyo? Akimpiga akimuumiza, nani atalaumiwa kama sio wewe mtu mzima?
Kibena, hivi huoni hii nyumba imepoa? Na mimi mwenzangu nakosa cha kuposti. Na kati mimi shoga yako kama unavyonijua mambo ya kuposti. Na posti zangu shoga yangu muendelezo kama tamthilia.
Wewe shufaa wewe, shufaa wewe.
Subiri, subiri.